Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapo. Na leo nimekuletea video ambayo inahusu aina za forex robot au bot au wengine wanasema automated forex trading. Kwa hiyo tutaangalia aina za hii mifumo ambayo ina uwezo kuweza kufanya trading. Lakini kumbuka watu wengine hizi forex robot huwa wanakuwa wanaziita expert advisor. Kwa hiyo expert advisor ni short term ambayo huwa inakuwa inatumika sana katika MT5 EA expert advisor. Kwa hiyo usishangae kukutana na hiyo term, uje tu huyo huyo ni robot ndiye ambaye anaongelewa. Sasa aina za forex robot hutegemeana vitu viwili. Kitu cha kwanza, robot anaitwa kulingana na trading strategy, kulingana na strategy ambayo ametengenezewa. Pia huyo huyo pia robot anaweza akaitwa kulingana na level of automation, yani ni jinsi alivyoweza kuwa kiautomatiki, yupo kiautomatiki kwa viwango vipi. Kwa hiyo forex robot wamegawanyika na wana majina tofauti tofauti kulingana na strategy ambayo imetengenezewa na jinsi anavyoweza kuwa automatic. Kwa forex robot hutegemea vitu viwili. Tuangalie aina za forex robot kulingana na strategy ambazo wametengenezwa. Kuna bot anaitwa scalping bot, mwingine anaitwa trend following bot, mwingine anaitwa grid trading system, mwingine anaitwa arbitrage bot na mwingine anaitwa noise trading bot. Kwa hiyo kama unavyoona hivi, hizi scalping, trend, noise trading, arbitrage, hizi ni strategy. Kwa hiyo robot hao wanaitwa kulingana na hizi strategy. Sasa tumwangalie huyu scalping bot. Huyu scalping bot ni bot ambaye anafanya scalping kama trader tunavyokuwa tunafanya scalping. Nasema focus on high frequency trading, capturing tin profit for minor price movement. Huyu bei inapoweza kuweza kumove kidogo tu, yeye anafanya scalping. Kwa hiyo huyu ni scalping bot. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kutrade forex, kwa hiyo au unahitaji kuweza kutafuta robot nzuri, ni vyema ukavifahamu hivi vitu. Kwa hiyo kuna huyu bot anaitwa scalping bot. Mtu ambaye anauza boti, huyu bot yupo katika modi ipi? Ni scalping bot. Je, wewe unapenda scalping? Kwa hiyo unaweza ukamnunua au ukaacha. Aina nyingine ya boti kutokana na strategy aitwa trend following bot. Forex robot anaweza kawa ni boti ambaye anafuata trend. Nasema use technical indicator like moving average to identify direction market trend and ride them. Huyu ni boti ambayo ana trade kulingana na trend, lakini pia anaweza akawa anatumia moving average indicator ili kuweza kujua trend na trend inaenda wapi. Tunaposema trend, kuna up trend, kuna down trend na up trend na down trend. Kwa hiyo huyu boti ana trade kwa kuangalia up trend au down trend market. Pia boti mwingine ni grid trading system. Huyu boti anakuwa hii grid trading system iko hivi, kama kukiwa kuna bei, ule mshale wa bei, market price. Hasa huyu boti anaweza akanunua kwa upande wa chini na akauza kwa upande wa juu ikiwa bei bado haijafikiwa katika zile level. Kwa hiyo lakini mara nyingi huwa inakuwa inafanya kazi katika ranging market. Kwa hiyo boti anaweza kafanya hivyo, anaweza kanunua na kuuza kabla kufika pale, maana anaweka pending order. Na boti mwingine kulingana na strategy ni arbitrage bot. Huyu arbitrage bot yeye ananunua kwenye soko moja na anaenda kuuza kwenye soko lingine. Anasema is a software program that automatically buy an asset in one market and sell in another market. Huyu ni boti ambaye ananunua kwenye soko moja, anaenda kwa bei ya chini, anaenda nauza kwenye soko nyingine kwa bei ya juu. Umeona masoko ya forex yapo aina mbalimbali. Kwa hiyo ndivyo jinsi anavyoweza kufanya. Ananunua kwa bei ndogo, anaenda anauza kwa bei kubwa.
Umeona? Alafu aina nyingine ya boti anaitwa news trading bot. Huyu news trading bot ni robot ambaye ana trade kwa kuweza ku trade kulingana na news. Unajua tunaweza tuka trade forex kwa kulingana na news. Mfano kama kutoka na news, mfano kama Donald Trump ataongea kuhusu kitu fulani, kwa hiyo huyu robot ana uwezo wa kuweza ku identify news kulingana na maelekezo ambayo amepewa. Then akiona news ndipo atakapoweza kutrade. Anasema news trading bot monitor economic calendar and news feed, rapid execute trade based on the volatility of major economic announcement. Kwa huyu ni robot ambaye ana trade kwa kuweza kuangalia taarifa kubwa kubwa. Anazijua zile taarifa ambazo amepewa, then ataweza kutrade. Pia aina nyingine za boti kwa kulingana level of automation. Yani hii ni aina ya robot kulingana na jinsi inavyoweza kuweza kujiendesha, automation. Umeona? Hapa kuna full automated bot, kuna signal generating bot na trade copying bot kulingana level of automation. Sasa tuangalie hii full automated bot. Full automated bot ni bot ambayo ipo, yani inaweza kujicontrol yenyewe kama binadamu anafanya. Nasema operate a, the, sema the independent scan the market, trigger signal and open close open position without human intervention. Ni huyu full automated robot ana uwezo wa kuweza kulichambua soko, kujua sehemu ya kuweza kununua, akasubiri, then ata place order, alafu baada ya kuplace order atafunga kama binadamu anavyofanya pasipo binadamu. Na aina hii ya bot kulingana na level of automation, huyu kuna huyu signal generating bot. Huyu ana analyze market, pia ana notify trader. Yani anachambua soko afu anampa taarifa trader, anagonga alarm kuwa bwana we, saizi ni muda wa kununua au saizi ni muda wa kuuza. Kwa hiyo huyu ni bot ambaye anatafuta signal, anachambua soko alafu anakuonyesha kuwa hapa ndio pa kuuza au hapa ndipo pa kuweza kununua. Then wewe unaenda una place trade manually. Huyu anakupa tu signal, ni signal generating bot. Na boti mwingine ni trade copying bot. Hii trade copying bot unakuwa una copy trade, unaunganisha account yako na trader mwingine ambaye ana trade. Kwa hiyo hii nayo tumeweka katika aina ya bot kulingana na level automation. Ina maana una trade kupitia mtu mwingine, kupitia trader mwingine. Umeona? Kwa hiyo hii tunaita ni trade copying bot. Una trade kwa kulingana na mtu mwingine. Mtu mwingine yani ukiingia katika hizi broker kuna sehemu imeandikwa copy trade. Kwa hiyo ukifungua account ya copy trade, then ukimchagua mtu ambaye unataka uweze kutrade naye, yeye akiplace order kwa na kwako unakuwa umeplace order. Akifunga position na unakuwa kwa inajifunga. Kwa hiyo aina hiyo ya system tunaita ni trade copying bot.
Sasa kwa mahitaji ya forex boti nzuri au boti ambaye atakayeweza kukupa faida nzuri, wasiliana na mimi kupitia namba hizo hapo. Kuna hii namba ya WhatsApp na hii namba ya kawaida. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na mimi then nikakupatia nikakuuzia boti ambaye ni mzuri.